Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Waswahili wanasema ukisikia la kuvunda halina ubani. Hii ina maana gani? Ni kutokana na kile ambacho kimewakuta AS Vita, ikiwa nyota wao mkubwa, nyota mahiri, beki wa kupanda na kushuka wa klabu hiyo Shabani Djuma huenda kaukosa mchezo wa hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya AS Vita, mchezo ambao unataraji kupigwa siku ya tarehe 3 mwezi Aprili ama mwezi huu wa 4 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ambao utakuwa marudiano hatua ya pili ambako Simba waliibuka na ushindi wa goli 1-0 kwenye mchezo wa ugenini ambao ulichezwa kule DR Congo, ambapo AS Vita poteza mchezo huo wakiwa nyumbani. Lakini hadi hivi sasa nyota wao mkubwa ambaye aliwasumbua sana klabu ya Simba, namzungumzia Shabani Djuma, huenda akaukosa mchezo huo kutokana na majeraha ambayo yanamwandama. Lakini ukimuuliza Mohamed Hussein Tshabalala na Luis Miquissone, basi watakupa habari njema kuhusiana na beki huyu kisiki, beki wa kupanda na kushuka, beki mwenye fiziki ya kutosha, beki mwenye power ya kutosha, ambaye kiukweli amekuwa akiwasumbua wachezaji wengi sana, hasa wanaocheza left winger na left fullback. Yani naweza nikazungumzia, ukimuuliza Mohamed Hussein basi atakueleza kuhusiana na Shabani Djuma. Shabani Djuma ni mmoja wa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na ubunifu mkubwa sana katika kikosi cha AS Vita, lakini hata katika timu ya taifa ya DR Congo, ambapo majeruhi haya yalitokana nikiwa mazoezini wakati wakijiandaa kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Simba. Hichi kilimkuta Shabani Djuma akiwa mazoezini siku za hivi karibuni, lakini hadi hivi sasa inaonekana hili ni pigo kubwa sana kwa upande wa klabu ya AS Vita, kwa sababu ni moja nyota mahiri, ni moja ya nyota machachari sana katika wakiwa uwanjani. Lakini nikukumbushe tu kwamba hadi hivi sasa klabu ya Simba ndio inaongoza hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa na pointi 10 tofauti na timu nyingine Al Ahly ambao wana pointi 7, huku AS Vita wakiwa na pointi 4. Al Merrikh wakiwa na pointi 1 waliipata kwenye mchezo dhidi ya Simba kule nchini Sudani ambako walitoa sare ya bao ya 0-0. Hatua hiyo imewapelekea Al Merrikh bado wana matumaini ya kwamba endapo AS Vita ataendelea kupoteza na Simba kafanikiwa kuwafunga AS Vita na Al Ahly, basi yeye akashinda mechi zilizosalia, ana matumaini ya kuweza kuvuka na kufika hatua ya robo fainali. Lakini matumaini yetu ni kwamba Simba waendelee kufanya vizuri kwa sababu wamebakiza pointi 1 ili kuweza kufuzu hatua ya robo fainali, kitu ambacho mtazamo wa kipekee sana ambao Simba wameuleta, kwa sababu ni mara chache sana haijawahi kutokea Simba kucheza michezo minne huku wakiwa hawajaruhusu goli hata moja, wakiwa na clean sheet 4 kupitia kwa Aishi Salum Manula ambaye ana clean sheet 3, lakini pia kwa Beno Kakolanya ambaye ana clean sheet 1. Hicho ndo kilichotokea kwa upande wa AS Vita ambao tayari wameshawasili nchini Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club ambao ndio vinara wa kundi lao, lakini huku Simba wakiwa wanatafuta pointi 1 tu kuweza kuhakikisha wanafuzu hatua ya robo fainali. Lakini tu nikwambie tu kwamba hadi hivi sasa klabu ya Simba ndio klabu pekee ambayo unaweza kusema ni klabu ya pili ambayo haijaruhusu goli hata moja, ikiwa na magoli 5, huku Wydad Casablanca wakiwa na pointi 13 kwenye kundi lao ambako wapo na TP Mazembe, Al Hilal na klabu nyingine. Lakini tu ni kwamba Simba wana magoli 5 huku Wydad Casablanca akiwa na magoli 7, ndio kilichowafanya wao kileleni wakiwa na pointi 13. Simba ni moja ya vilabu ambavyo vimeleta mapinduzi makubwa sana katika vilabu ambavyo vinafanya vizuri katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa ujumla, ikiwa ni klabu ambayo inatoka Tanzania ambayo imecheza kwa umahiri na mafanikio makubwa sana kwa hatua ambayo wameifikia hadi hivi sasa. Naweza nikasema msimu huu Simba wameruhusu goli moja tu kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Goli lenyewe ni lile ambalo walifungwa kwenye mchezo dhidi ya Platinum FC ya kule Zimbabwe, ambapo Perfect Chikwende wakati anaichezea Platinum alifunga kule nchini Zimbabwe. Simba alipoteza kwa Goli 1-0. Lakini hii ni namna pekee kwamba Simba wanafanya vizuri na tuna imani kubwa wataendelea kuipeperusha bendera, wataendelea kuipeperusha vyema Tanzania na kuifanya na kuitangaza kuwa ni nchi imeshaendelea kisoka na kuwa ni Simba ni klabu kubwa barani Afrika hadi hivi sasa. Sina la ziada, jina langu naitwa Almanus Masenga, nilikuwa nakuletea story kuhusiana na Shabani Juma ambaye ataukosa mchezo. Florent Ibenge ni yeye mwenyewe kuchanga karata ni namna gani anaweza kuwadhibiti Simba ili aweze kuibuka na ushindi, kujipa matumaini zaidi ya kufuzu hatua ya robo fainali. Usisahau kusubscribe. Hii ni The Judges TV. Cha msingi ni kwamba we subscribe ili wa kwanza kupata taarifa ambazo zinaendelea hapa. Usisahau kucomment na kulike na kushare popote pale ulipo unapotusikiliza kwa wakati huu. Bye bye.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.